Njoo, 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 njoo. Usafiri huo na kutumia usafiri. Mikono itakuja tu. Njoo na kila kitu, njoo na mikono yako, kila kitu kinakuwa sawa leo. Njoo na mikono yako na miguu, njoo, njoo. Naona hapana, ninaenda bila kuangalia. Njoo na mikono yako, njoo. Sisi kwenye kukuhudumia hatuangalii dini. Swala la dini ni maamuzi ya baadaye. Njoo. Haya, hiyo mikono inyooke, ipone sasa hivi. Ulemavu kwa heri, ndondocha kwa heri. Sasa tu mikono, unakuta mtu tu mikono tumepinda barabarani, ndo hivyo inafanyika. Narudisha, narudisha na kurudisha. Felista, na mikono yako, mikono yako na jicho. Rudi, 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 rudi. Hii ni madhabahu ya urejesho. Kila walichochukua wanarudisha. Haya, rudi, rudi, kila kitu kirudi. Tunarejesha, tunarejesha kila kitu. Rudi. Si mtu anampigia Yesu makofi hata ya chini. Saidie, peleka akae kwanza, peleka akae kwanza. Miujiza mingi itafanyika hapa Kahama kama watu wa Kahama wataelewa kwamba madhabahu ya urejesho iko hapa, kuna neema. Pengine unaweza usielewe kwa wepesi.
Ananisumbuaga mchango.
Mtoto anakusumbua mchango,
Akianza kuumwa anachemka, nikienda kumpimisha naambia na limonia, anachoma sindano hata nani la limonia aliishi. Nimeshawahi kwenda kuangalia sehemu kwa waganga, tukaambiwa kwamba mchango wa kutupiwa na watu, baadaye mtoto atakuwa anakuja anadondoa kifafa.
Huko kwa waganga umetoa shilingi ngapi?
Nilitoa shilingi 5,000 ya kuangaliwa.
Sikosi hivi mafuta alishapanda bei na waganga nao walishapanda sasa hivi kuangaliwa 5,000. Hapa kanisani umewahi kutoa shilingi ngapi? Unavyokumbuka. Umetoa nini?
Natoa sadaka.
Yes, umetoa nini ambacho unaweza ukakumbuka?
Labda tuna mchango wa kuandaliwa ujenzi, nimeshatoa na mwenyewe.
Mimi nauliza kwamba unakumbuka umetoa shilingi ngapi, kiwango cha juu ambacho unakumbuka mara ya mwisho?
Mara ya mwisho umetoa shilingi ngapi? Alafu hapo unatoa 1000 kweli? Hauko serious. Uchumi mbaya. Jifunze kutoa sadaka kwa ajili yako na uzao wako. Yaani hata kama hali ni ngumu, usiache haya ninayosema.
Amen.
Mshushe huyo mtoto hapo. Anaitwa nani?
Anaitwa John. John.
Johnny. John nani?
John Petro.
Kwa jina la Yesu, kila roho unayemfuatilia huyu mtoto, wewe unatumia wazazi wake, kwa jina la Yesu, kifafa, mchango wa aina yoyote, degedege ya aina yoyote, animonia ya namna yoyote, ninasimama nini?
Nakuwa nasumbuliwa na macho, kichwa na tumbo.
Macho, kichwa, tumbo.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Mongolia.
Macho,
Kichwa na tumbo.
Kichwa, Kichwa kinafanyaje?
Na tumbo. Kinakuwa kinauma. Mara kinakuwa kinaumia upande huu, muda mwingine huku.
Kina muda gani?
Kina muda mrefu sasa.
Usiojulikana. Miaka mingapi?
Kichwa kimeanza kunisumbua tangu nilipokuwa la saba.
Miaka mingapi sasa imepita?
5.
Imepita miaka 5. Kilianza ukiwa la saba?
Ndio.
Kilikuwa kinauma darasani?
Ndio, kinakuwa kinauma mara kwa mara.
Na wakati wa mitihani?
Kinakuwa kinauma.
Ndio kikaendelea hapo.
Ndio.
Na tumbo.
Ndio.
Huwa unasali hapa?
Kipindi kile niko Katoro nilikuwa nasali kanisani.
Mbona mimi sikujui? Unaitwa nani?
Felista.
Felista.
Ndio.
Bwana, au ndo wale backbench. Akija anasubiria waingie waishe kwanza. Anakaa nyuma, hadi kabla ibada haijaisha yuko karibu na mlangoni. Weka mkono wako hapo kwenye tatizo lako. Unaitwa? Unaitwa Felista. Yuko wapi? Ndo mama. Kwa jina la Yesu.